Tengeneza marafiki, kila unayekutana naye ondoka vizuri, utabarikiwa sana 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 kwenye maisha yako. Sawa eh?
Sawa.
Eh, kwa hiyo naomba tuachane vizuri. Sasa hapo nataka tu conclude kwamba unasubiri huo muda au hiyo 300,000 unalipa.
Hela sina, nitasubiri, lakini mimi siwezi kufanya kazi kwa sababu ninaumwa.
Eh, sasa unajua hata unavyoongea hapo Neema, mtu anaweza akaelewa, lakini usiwe na attitude. Yaani unaongea kwa attitude kama vile sasa unataka kumkomoa. Hapana, usifanye hivyo, bado naendelea kukufundisha. Yaani hicho kitu ulitakiwa mapema kabisa, ungesema jamani, mimi nasikia naumwa. Umeona?
Nishamwambia mgongo unaniuma.
Mm?
Niliwahi kumwambia mgongo unaniuma.
Nani bosi wako?
Ndio.
Mm.
Halo.
Hello.
Kuna siku aliniambia kwamba anaumwa mgongo.
Mm.
Mimi amenikuta of course nina shida ya mgongo kwa sababu nilipata shida wakati najifungua.
Mm.
Nikamwambia siku moja, nikamwambia unaniona mimi sijawahi tangu tukane, sijawahi kulala. Na yeye yuko shahidi, kila siku ananifanyia massage mara kwa mara. Nikamwambia sijawahi kulala, nikasema huu mgongo unaniuma, nisifanye kazi kwa sababu kila siku ya Mungu lazima uingize. Kwa hiyo ninaumwa mgongo na natumia nakuwa na therapy. Umeelewa? Nakuwa na therapy. Naenda Benjamini, nafanyiwa vipimo, napewa dawa, mazoezi, lakini sijawahi kulala niseme kwamba ninaumwa. Na nishamwambia, nikamwambia nenda hospitali. Kwa sababu ukisema unaumwa mgongo sio kwamba kila mtu yaani mimi nilimwambia nikianza kukuelezea magonjwa yangu unaweza ukasema he, huyu vipi, lakini sijaacha kulala. Yaani sijaacha kusema nilale nisiende kazini kwa sababu yeye anahitaji mshahara, watoto wangu wanahitaji kula, wanahitaji kwenda shule, umenielewa?
Mm.
Utafanyeje? Lazima uamke, unaumwa mgongo, unakunywa dawa, unaenda kazini, unaingiza fedha.
Mm.
Kitu nilichomshauri ni kwenda hospitali kupatiwa dawa.
Mm.
Umenielewa? Na hicho kitu anakijua, aulize hapa, sikuwahi kumwambia. Yaani hakuna kitu unaweza ukasema kwamba ukiweza kusema mi naumwa nini, yaani wakitoka watu, mimi mwenyewe naumwa kiuno, mimi mwenyewe naumwa nini, lakini hauachi kuachieve zile goals na objective ambazo umeziweka. Unakunywa dawa, unafanya mazoezi, unasonga mbele. Hakuna kitu chepesi. Nilimwambia hakuna kitu chepesi.
Mm.
Anasema hizi kazi ni ngumu. Nikamwambia Neema, kutafuta hela huko nje ni kugumu. Sisi tunajua kuipata kwanza shilingi 10,000 tu ni shughuli. Maisha ni magumu.
Na mi nafikiri ulimshauri vizuri sana sana, ila tu kwa wasichana hawa bwana, mtu akisha badilisha mawazo, sababu zinakuwa ni nyingi sana za kutaka kuacha kazi. Atakwambia mgongo unauma. Anayejua kweli kama mgongo unauma ni Mungu wake tu, sisi hatuwezi tukajua, kwa sababu mtu ameshaonyesha nia ya kutaka kuacha kazi, atakupa sababu yoyote ile. Ndio maana sisi tukaweka tu utaratibu kwamba anayeacha kazi atupe notice au alipe hizo gharama, tuachane naye, tuendelee na watu ambao wana njaa ya kazi, kwa sababu kiukweli hatuwezi kubembelezana na mdada. Ukishaanza kumbembeleza hivyo, ujue wewe hutapata ile huduma nzuri tunayoisema. Yani atakutesa wewe tena, ndio utageuka uwe mfanyakazi wake. Kwa hiyo
Na kitu kingine nilimwambia Neema, unataka kuacha kazi, sina hata taarifa, si uniambie dada bwana, mi tarehe fulani nitaondoka. Umenielewa? Si nyumbani kwetu huku ni sehemu ambayo majengo mapya, kwa hiyo wezi ni wengi. Nimemwambia jana, ilibidi jana nitafute mlinzi wa 150,000 kwa ajili ya kulinda nyumba, lakini kumbe ungeniambia tarehe, hata kama sijasafiri Arusha, kumbe ningejua kwamba tarehe fulani kuna kiasi cha fedha inabidi nikilipe kwa ajili ya mlinzi. Neema yupo, watoto shule, mimi kazini, baba kazini, nyumba inabaki na mlinzi. Lakini amenyamaza kimya.
Yaani ndio hicho nachosema, ndio maana nikasema mtu ambaye ana intention nzuri, yaani matendo yake yanaonekana mapema sana, na mtu ambaye alikuwa amepanga kukukomoa na kuondoka kihuni, unaona kama huyu hakuwa na nia nzuri ya kuaga, yani vile kama tulivyokubaliana, yeye hajali, yani she doesn't care.
Tunaelewa. Angekuwa anajali kweli, angetoa hiyo taarifa aliyosema.
Mm.
Ofisini kwetu hakuna taarifa, hakuna msichana anayetoa taarifa, tusiiweke nani. Kuna watu hapa kazi yao ni kuhakikisha wanafuatilia dada gani ana changamoto, bosi gani ana changamoto kwa ajili ya kuzitatua. Umeona?
Mm.
Na sasa hivi yani toka tumebadilisha bei zetu, lengo letu ilikuwa ni kupunguza wateja ili tuweze kuwa na wateja wachache ambao tutaweza kuwahudumia vizuri. Hakuna mteja hata mmoja ndani ya mwaka huu wote atasema kwamba ametoa taarifa afu hiyo taarifa haijawekwa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hicho anachokisema ni kujitetea tu, lakini mimi kama nilivyomwambia ukweli, unajua tunajisahau sana tunapofanikiwa mafanikio kidogo tu vinatufanya tunaanza kukosa utu, kuondoa zile karakta na tabia ambazo ndio zinasababisha Mungu atubariki. Ndio maana nilikuwa namwambia usifanye hivyo, kwa sababu unafikiri hapo unatukomoa sisi, utamkomoa bosi, lakini wewe ndio unajikomoa, kwa sababu unatengeneza ugumu wa njia unayoiendea, na huo ndio ukweli kutokana na neno la Mungu.
Mm.
Anaitwa Neema, huyo atakuwa ni Mkristo. Kanuni zetu ni hizo hizo. Ukitaka unalotaka kutendewa, mtendee mwenzako. Unataka mafanikio, make sure hawa huku unawatengenezea mazingira mazuri. Yaani usiondoke kwa kumkamisha mtu afu utegemee wewe utaenda kufanikiwa.
Mm.
Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo nafikiri kama ni mtu msikivu, kama ni mtu mwelewa, hilo somo atakuwa amelipata, kama atalizingatia haya, kuzingatia atajua mwenyewe. Sisi kazi yetu tumefanya. Sasa nafikiri kuna huyo ndugu yake aliyemshtakia kwamba sijui
Ya jana alinipigia akasema
yani najua na, umeshasema mwanzoni pale kwamba alikwambia sijui ataenda polisi, ataenda nini.
nitafungulia kesi.
Unajua, ndio maana hiyo mikataba kila mtu anao. Anapoenda polisi, dada yeyote anayeenda polisi, cha kwanza tunamwambia hakikisha una mkataba wako, kwa sababu polisi wanachosimamia ni taratibu tulizokubaliana.
Yeah.
Wao wataangalia kuna sheria gani ambayo iko nje ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Na uzuri sisi sheria zetu tumeziambatanisha na sheria zinazosimamia nchi yetu. Sasa kama swala la kuondoka kazini, jamani, kuna sehemu ambayo hakuna notice eh?
Ndio.
Na kama hakuna na kama hakuna notice, si unalipa?
Yeah, lazima.
Hiyo si ipo kila mahali kwamba una sacrifice mshahara wako then ndio una nani unaondoka.
Mm.
Hivyo ni vitu ambavyo vipo, lakini sasa mtu anapokuwa hataki hata kufata hiyo, maana yake nini? Wapo wadada wachache ambao walijaribu kukimbilia polisi, lakini wanapoenda na mikataba yetu wanaambiwa wewe ndio una makosa, unatakiwa uwalipe au then uondoke. Umeona? Kwa hiyo sisi huwa hatushtuliwi na kusema kwamba sijui mtu anakutishia anaenda polisi. Ndio vizuri, kwa sababu tuna utaratibu tunaosimamia, kila mtu ataenda pale atapata haki yake anayostahili.
Yeah.
Nilichotaka tu kusema ni kwamba mimi nimemkazia nikamwambia lazima dada alipe gharama zetu kama anaondoka kwa emergency au la, asubiri. Hakuna mtu anayeshikiliwa. Tunachotaka tu ni asimamie utaratibu. Kwa hiyo kaka amesema kwamba hiyo 300,000 ataituma, ndio sasa anasema ataituma, ila huyo alipe nauli 55,000 ya nauli ya dada mwingine kuja.
Mm. Yeah, okay.
E,
Sasa kwa mujibu huo, maana ameshajiandaa, ameshaoga, anataka kuondoka.
mm.
What next? Tunafanya nini?
Atume hiyo 55,000 yeye atume hiyo 55,000, alafu ndugu yake ameshanitumia details za kumtumia ili atume hiyo 300,000 huyo ndugu yake.
Mhm. Mm. Mm.
Neema, simu yako haipatikani? Maana ndugu yako amedai kwamba sijui upatikani,
Iko chaji haipatikani,
eh?
iko chaji haipatikani,
Iwache.
Sio tena ukamwambia na simu ilikuwa imezuiliwa, iko chaja haipatikani. Hicho ndio kitu cha kumjibu.
Pengine.
Uwasiliane naye, yeye amesema atakulipia hiyo 300,000, lakini hiyo 55,000 uitume sasa hivi.
Sawa,
Ulisema unatuma hiyo hela toka jana, mbona hujatuma?
nampa bosi sasa hivi anatuma.
Mpe aitume, ila please, yani mambo ya kutupakapaka matope kwa ujanja ujanja wako naomba ustop kabisa. Hatuna hizo tabia unazotaka kutuletea, sawa eh?
Mm.
Sisi ni watu tunamwogopa Mungu, tuna hofu ya Mungu, lakini haimaanishi haki ni ya kwako tu. Haki ni pande zote. Hata kwa Mungu tunasema ni hukumu ya haki. Hukumu ya haki ni kusimama pande zote. Umesikia Neema?
Ndio.
Unapoongea na ndugu zako uongee kwa namna ambayo unajua Mungu anakuona. Usitake kupakapaka watu matope ambayo sisi sifa ambazo sisi hatuna. Sisi tuko hapa kusimamia utaratibu tuliouweka, wote lazima tuusimamie. Wewe unafikiri bosi wako angekuwa hajakulipa mshahara hapo ungekubali?
Ungekubali hii miezi yote uliokaa 5 bosi wako angekuwa hajakulipa, ungekubali Neema?
Hapana.
Eh, kwa hiyo yani usiangalie kwa bosi, kila mtu asimame apate haki yake, sawa eh?
Sawa.
Haya, bosi atakupa hiyo 55,000 utume, hiyo 300,000 ni kaka yake atatuma.
Okay, kwa hiyo mtaconfirm, maana sasa hivi naenda maana siko kwangu, naenda ndo kumletea hapa dokumenti zake.
Ah, sawa basi, nafikiri umletee kabisa kabla hatujakata simu, na yeye akupe hiyo hela kabisa. Hiyo 300,000 kaka yake huko kashanihakikishia ana nani, na naomba huyo kaka yako hapo uwashe simu sasa hivi hapo uongee naye.
Okay. Mbona hana, yaani mbona labda kakake tu ameogopa au kuna kitu ambacho umefanyia kibaya hapa eh?
Aseme maana alivyoiripotia huko ni kama vile sijui
Eh, sema kuna yaani simu yako haipatikani. Kwa hiyo ndugu zako wanajua kwamba tumekufanyia kitendo kibaya, sema hapa kuna kitu umefanyia kibaya hapa hapa mbele ya mwajiri wako. Ongea.
Sema.
Hapana, Madam Joy.
Sasa wewe unaona kabisa umetengeneza mgogoro alafu ukazima na simu. Yaani umetengeneza mgogoro alafu ukawapa taarifa ndugu zako kama vile umeshikiliwa, sijui vitu vyako vimeshikiliwa, alafu ukazima simu.
Simu
Wao wanaelewa nini? Yaani dada, una vituko, una vimbwanga, yaani una vitu, una drama ambazo unajua kabisa unachokifanya. Usifanye hivyo, usifanye hivyo kabisa. Yaani leo tunatakiwa tumepokea mwaka mpya, tunasherekea, lakini ndio tuko kwenye kesi hapa, kaka yako huko sijui ana wasiwasi, unatengeneza mazingira ambayo yani hayapo kabisa.
Hayapo, mbona yuko vizuri, tumeamka asubuhi yuko vizuri kabisa.
Eh?
Lazima tumeamka yuko vizuri, kaoga, kajiandaa.
Eh, lakini sasa anatengeneza drama, anatengeneza drama, ndugu yake huko amemkosa, ndio kanipigia mimi kwa sababu siku zote anawasiliana na namba za ofisi, lakini leo ametafuta mwajiri mkuu, yani yule mtu ambaye ndio mhusika mkuu na hii kampuni eh.
The top leader. Yeah, top CEO.
Na mimi mpaka mtu akifikia hatua ya kunitafuta ni kitu ambacho kiko serious, inabidi leo watu wangu wako ofu, lakini imebidi mimi niingie hapa nije nijue nini kinaendelea.
Okay. What happened?
Eh, kwa sababu sio kawaida. Kesi zote zina, yani sisi tumeshatengeneza utaratibu ambao ni very smooth. Yaani kila mtu anajua wajibu wake.
Okay.
Dada anajua cha kufanya, bosi anajua cha kufanya, sisi tunajua cha kufanya. Kwa hiyo mtu akishaanza kuwaza tu naondoka kazini, anajua steps za kufanya kwa sababu tumekubaliana kimaandishi, kimkataba. Kwa hiyo unaposikia sijui kuna mtu anashikiliwa nini, yani sio kweli, haipo. Na mimi yule kaka nimemkatalia na ni ukweli. Hakuna mtu anayeshikiliwa hapo isipokuwa tu ndio hivyo, Neema anataka kutengeneza drama za kuonyesha kama bosi mbaya, kituo kibaya, lakini kwa kweli msifanye hivyo, mtalaanika kwa sababu kazi kubwa tunayoifanya kuwasaidieni, afu nakuja kutulipa ujinga ujinga kama huu, yaani ni mtajilaani wenyewe. Utashangaa mtu unaenda huku ufanikiwi, unaenda huku ufanikiwi, kumbe ni madrama yako mwenyewe yanakufanya usifanikiwe.
Okay. Okay, basi
Aongee na huyo ndugu yake, maana ndugu yake anahisi sasa, sijui huyo kashakabwa, sijui kafanywaje, sijui katekwa.
hamna alichokama, amenikabidhi hapa
Aongee naye, aongee naye akupe na hiyo hela na we mpe hivyo.
ameshanipa 55,000 hapa, sijui naituma namba gani?
Namba zetu utatuma kwenye zile za ofisi
Naomba nitumie, maanake nilibadilisha simu.
zile zenye 77 eh. Kuna namba yetu moja ina 77 ile ya Airtel.
Naomba unisaidie kwa sababu nilibadili simu hata mkataba jana.
Haya, tutakutumia, tutakutumia hata kwenye mkataba hapo ipo ya Airtel 0787 0783137777.
Eh, basi mimi nita Neema, naomba huo mkataba nichukue namba na pia nikishamkabidhi nitakupigia madam ili niconfirm
Ah, hiyo kumkabidhi ni nini?
Hivyo vitu vyake.
Ah, okay, sawa. Nafikiri kwa kuwa sasa anaondoka, sisi tumeweka kabisa kwenye utaratibu wetu, lazima ucheki mabegi yake, maana si hatukatakagi mambo ya kuambia tena sijui aliondoka na vitu gani, sijui kuna ameiba.
Na
Make sure kabla hajaondoka, ni utaratibu wetu wa kimkataba kabisa, mtu lazima aangaliwe mabegi yake kuna nini, ili we ujiridhishe, usije ukasema kuna vitu vyangu, dhahabu zangu, sijui vitu gani hivyo, hela zangu eh.
kabla hajaondoka kuna sawa. Sawa, basi haina shida, tutafanya hivyo, haina shida.
Haya jamani, niwatakie mwaka mpya mwema kwa kweli.
Ah,
Japo ndio hivyo tumeanza na makesi.
asante, haina shida.
Haya, asante.